Serikali ya kaunti ya Kakamega imeahidi kugharamia ada ya hospitali ya marehemu Evelyn Namukhula, mama aliyejifungua watoto watano kwa mpigo, na kuwalipia watoto watatu waliosalia maziwa kwa kipindi cha muda wa mwaka mmoja na nusu. Violet Auma na taarifa hiyo.
Abandu banyala mulembe.
Akizungumza alipozuru nyumbani kwa marehemu Evelyn Namukhula, mama wa watoto watano aliyefariki katika hospitali ya rufaa ya Moi, gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya amesema kando na kuhakikisha kuwa watoto hao wanapata mahitaji yao ya kila siku, pia watajumuishwa katika mpango wa Oparanya Care.
Tumesema tumeongea na kampuni moja ambayo inapeana maziwa ya watoto, ipeane maziwa kwa watoto hawa mwaka mmoja na nusu kwa malipo ya serikali ya kaunti.
Vilevile Oparanya amesema kuwa serikali yake itaendelea na mipango yake ya awali ya kumjengea mjane Herbert Nanjuhi nyumba ya vyumba vitatu na kumpa kazi katika mpango wa kazi kwa vijana kwenye kaunti hiyo, ambapo atakuwa akipokea shilingi 8,000 kila mwezi.
Mzee anaenda kwa kazini anapata shilingi 8,000 kila mwezi, anakuja anasaidia mengine, na mzee na mama kukaa na watoto tu anapata shilingi 5,000 kila mwezi. Lakini hayo mipango ambayo tumepanga itaendelea hivyo hivyo.
Oparanya alikuwa ameandamana na mwakilishi wa kike katika kaunti hiyo Elsie Muhanda, aliyeahidi kushirikiana na familia Nanjuhi wakati huu mgumu wa majonzi.
Nataka mjue hamjabaki wenyewe. Sisi tutaangalia wale watoto wamebaki, tutasaidiana, tuangalie na pia tuangalie hao wenye wako hapa.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka Navakholo, kaunti ya Kakamega, naitwa Violet Auma.